Mtakumbuka kuwa kabla na baada ya kuanza mchakato wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar kwa mwaka 2020, chama cha ACT Wazalendo kimejitokeza na kuweka wazi juu ya msimamo wake kuhusu kile kinachoitwa kura ya mapema ambayo mwaka huu imepangwa kufanyika tarehe 27. Msimamo wetu kuhusu utaratibu huu wa mpya wa uchaguzi wa Zanzibar umejengeka kwenye hoja za msingi ambazo sio sisi tu ACT, lakini pia wadau wengine wamekuwa wakihoji juu ya utaratibu huu na umekuwa ukiacha maswali mengi. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya kuwaeleza wananchi na wanachama kupitia nyie waandishi wa habari juu ya hatua ambazo chama chetu kimechukua na pia hoja ambazo tumezijenga kuhusu utaratibu huu na kuitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar watoke hadharani na kutoa ufafanuzi kwa umma. Tarehe 13 Agosti mwaka 2020, ACT Wazalendo tuliandikia barua Tume ya Uchaguzi na kutaka ufafanuzi wa masuala kadhaa kuhusu kura ya mapema. Mambo tuliohitaji ufafanuzi yalikuwa yafuatayo. La kwanza, tulihitaji ufafanuzi iwapo wale walioruhusiwa kupiga kura ya mapema wataruhusiwa kuwepo kwenye kituo na kushiriki kupiga kura ya mapema kura katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa tarehe 28 Oktoba, ikizingatiwa kuwa NEC hawana utaratibu huo. Ndugu waandishi, na hili nafikiri pia mmeshawahi na nyinyi kujiuliza. Zanzibar tuna uchaguzi wa aina mbili. Tuna uchaguzi unaosimamiwa na ZEC, lakini vile vile tuna uchaguzi unaosimamiwa na NEC, kwa maana uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na wabunge. Sasa kura ya mapema ipo kwenye sheria inayoongoza uchaguzi unaosimamiwa na ZEC. Na ZEC ndio wanaotoa fursa ya watu kupiga kura ya mapema. Na hoja inayojengwa ya utetezi wa kura ya mapema kwa mujibu wa ZEC ni kwamba ni kutoa fursa kwa watu ambao wanashughulika na uchaguzi, kwa maana vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na watumishi wa ZEC, wasimamizi wa uchaguzi, waweze kutumia haki yao ya kupiga kura. Kama hivyo ndivyo, ikiwa hawa watapiga kura mapema ili watawanyike wende kwenye maeneo yao waliopangiwa kazi tarehe 28. Swala linakuja, je, vipi tarehe 27, vipi tarehe 28 watu hawa watashiriki uchaguzi?